Kikweli ni pengo, ni pigo, tumepata pigo kubwa.
Na ni kitu gani ambacho kikiwa kama ni kumbukumbu kwa upande wako, makuzi yake na vile ambavyo alianza kuigiza, ambacho unakikumbuka, ambacho ukikiona kinakuwa kwako da, unasema dadangu, kama Mwenyezi Mungu angembariki na akarudi imara, angerudi kwenye kazi yake, ingezidi kukufurahisha na kukupendeza wewe kama kaka.
Mimi bana, niwe mkweli, masuala ya kuigiza nilikuwa niko against. Nishamuita nikakaa naye chini, nikamwambia hawa, hebu sikiliza. Hii swala la kuigiza wewe haijakukubali, hebu kwa nini usiachane nalo ukafikiria kitu kingine cha kufanya? Kwa hiyo nikampa condition, nikamwambia sikiliza, nakupa option, uchague movie au achana na mambo ya movie, uje huku sasa, mimi nitafanya namna ili na wewe uweze kufanya maisha yako, lakini kitu kwanza uiache. Ila kuweza kuacha kwa sababu inaonekana yeye hiyo kitu alikuwa anapenda kufanya. Yaani mimi binafsi I was not happy kwa sababu sikuona kama alikuwa inamfaidisha katika maisha yake. Hapana, sikuona. Kwa hiyo nilikuwaga simsupport kwanza kwa masuala ya kuact movie, nilikuwaga simsupport.
Lakini pia dada yako marehemu Hawa ameacha mtoto. Vipi kuhusiana na mtoto sasa, wakati huu mjomba upo, mjomba mkubwa,
Mtoto anasoma Mwanza, alichukuliwa na baba yake kule, lakini nadhani leo nimewasiliana na shangazi yake, akasema anafanya arrangement kesho, nadhani mtoto wake atakuwepo hapa kuja kumzika mama yake. Mtoto wake ni binti mkubwa, nimekuwa ni kasichana, amekuwa kako form 4 I think. Nadhani tutaendelea kuwa nako, hamna shida, kwa sababu tumekaa nako, tumekalea, kamelea upande wa baba, kamelea upande wa mama, hivyo hivyo hivyo. Yeah.
na shemeji yako amewasili hapa kwenye msiba au bado?
Shemeji yupi sasa?
Kwa maana ya baba wa mtoto.
Ano, atakuja na mtoto wake kesho. Kusema kesho atakuja na mwanawe kwa ajili ya kuja kumzika mama watoto wake.
Okay. Lakini kama familia, kama tayari mshakaa ratiba ya mwili kuingia jijini Dar es Salaam, labda mazishi yakoje pia
Ratiba mwili utaingia kesho saa 7:55. Tutachukua mwili tumlete kwa mama yake, mama yake amuone kidogo, amwage kwa mara ya mwisho, atalala hapa. Alafu Jumamosi asubuhi tutampeleka msikiti wa Maamuri kwa ajili ya maandalizi ya kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele, na nadhani tutafanya mazishi saa 7 mchana
kwenye makaburi gani?
makaburi ya Kisutu yaliyoko Upanga.
Asante sana kaka, na pole sana kwa msiba huu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeona kaka wa marehemu akiwa amezungumza kwa ufupi, japo na uchungu mkubwa, lakini ameweza kufunguka mengi ambayo alikuwa akiyafanya akiwa na dada yake na kumbukumbu njema nzuri na dada yake. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV.